Like they are saying, very famous TikTokers, so many famous TikTokers who claim to be friends of Chira, they were present. And the funny thing, including Nyako was present. And how was Nyako present? It was spoken twice. Wakipanga kunimaliza, Mungu wangu uwamalize. Na wale watanifikia, niwapige marisasi, niwakate na mapanga, warudi na maalama. Wanapanga kutumaliza, wanapanga kutumaliza, wanapanga kutumaliza. Send an SMS. Confirmation. Yes guys, mko fiti? Kidogo niseme hiyo code na nguvu. Guy. Kama uko na haraka enda ukajua ukweli uko mbele. Saa ngapi imefika? Sasa ni saa 5, kwa hivyo tunaweza ongea na tunaweza play hizo videos zenye nataka kushare na nyinyi. I want to share with you some videos. I know many of you have come across them, and maybe many of you also have not come across them. Okay, so I'd like to share with you, and trust me, this is not good. Just trust me, this is not good, because the insults, the anger just tells it all. The pain just tells it as well. Aya. Makanga lulikho tsana musumba nomba makanga la wenyanga uri wamanya Rosilita musherewo ali mukhali wa bene uchendanga nubora bandu Rosilita na mushere wawo. What the fuck is this? Yaani kuna kang'ombe hapa. Why do people play with me like this? Watu wangu, as much as I want to tell you a story, I want you to help me. This nonsense has to stop. Now there is another fake account here. This is not me. The Watchdog main. This is not me. Who's the owner of this account? Wewe najua uko hapa una post kila kitu na post. Who's the owner of this account? Nungu nungu ya mtu. Who's the owner of this account? Westland Inca, you get a block. Next, who is the owner of this account? Block and mute. Who's the owner of this account? Kasimu kangu pia kamechapa. Ng'ombe sana.
This is that young man whom I consider my son. He's the one who opened this account. And when I was about to bring it down, he told me he has spoken to this guy, we give him 5,000 to stop. I refused. Later on, that guy changed the name. Now has returned the name. Wewe pale unaenda nimekuachia Mungu. Rosilita lero alamanya mukangala ole sondola busi oi mukangala oh mukangala ole sondola busi mukangala mukangala ole sondola busi mukangala. Tuache mchezo bana. Can you get serious and get to work? Tibag na jag. Tibag na jag. So let me set the camera very nicely so we can start. Ladies and gentlemen, kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi nawaleteaga ukweli kada, mkipenda mnameza, mkikataa tunawameza. Kwani iko nini na tuko na evidence? Ukweli hujaitemwa on daily basis, ukweli unasema. Sasa guys, kuna kitu nataka tu discuss hapa na nataka tusikizane vizuri sana. I have watched two videos, actually five videos, five, precisely five videos. And then I've also seen how people have reacted and acted anyway. And I'm not talking of the fans or their fans. I'm talking of those individuals, how they have reacted and acted. Okay, you know, reaction is when you hear Truth Watchdog has said, wewe unakulaga mende. And okay, and then you come ba, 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 before you even hear whether it's true or not. That is reaction. But when you hear somebody saying Truth Watchdog has done this, and then you like take some time and then think whether to react or not, that is what we call acting. So I want to share with you something that is very fishy, guys. And you will forgive me for calling this fishy. And this is coming from Malisafi. It is coming from Prince Mwiti. Okay? So initially kabisa, before hata tuende mbali sana na hizi mambo za matanga, the very first day wakati Chira alidedi, I think one of the first persons to tell us, hey, ni aje nani amededi, it was Mwiti, right? It was Prince Mwiti akuja hapo, guys, imagine nimesikia Brian Chira amekufa. Oh my friend, guys, guys. Do you remember that time? Do you remember that time? Is Mwiti live? Go ask him on his life. Then it was an announcement. Baba T took over the matter, blah, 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 rrr, very fast. And things were rushing so fast that we could not even question. You remember that time, right? Then, as we continue and continue, continue, Baba T comes with a... No, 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 not with calls before. So the burial takes place, and then Prince Mwiti comes and complains. Hiyo matanga hata ikupita 300,000. Hiyo matanga ilikuwa less than hata 250, 250. MC Christian we ni mwizi, MC Christian we ni mwizi na hao wengine wezi, mlikuja hapo nini nini. So guys, he comes and says these things, blah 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 blah. Then we notice that MC Xtian goes silent.
Also, MC Chris goes silent on the same case. Do you remember that time? So baadaye Mwiti akaenda akaomba msamaha on knees. But before Mwiti aende aombe msamaha on his knees, there is something that is much more sinister that happened. Somebody, na tunakumbuka sahi mnakumbuka, you know now, like they are saying, very famous TikTokers, so many famous TikTokers who claim to be friends of Chira, they were present. And the funny thing, including Nyako was present. And how was Nyako present? It was spoken twice. It was spoken twice. Do you remember when Chira said, mnani harass na kila kitu na record, hata Nyako ako hapa? Nyako anawatch. Do you remember pale kwa police station pia Baba Talisha akisema ndio hizi simu, ndio hizi message, hata ndio hii message ya Nyako. Nyako was mentioned twice. So even though physically she was not present, but on phone ya Chira she was present. Happy Taylor, cheki, endo kashone nguo. Moderators, sasa sitaki ujinga. Sitaki mumute watu, nataka mublock ghasia. Sawa sawa. I'm not here to entertain flower girls or what do you call that, mikundu the thing. Alimentioniwa mara ngapi? Mara mbili. Na sisi no, na wao. So these famous TikTokers, something funny happens. So when Mwiti comes and confronts all these people over money issue, wanamuattack. Wanamuattack na nani? Wanamuattack na huyu starring. Wanamuattack na starring moja chizi tena zaidi. Ai. Huyu.
Because of gifts. Si Mwiti anaenda tafute
Ngoja. Si video ni yangu, mimi ndo nakupanga. Kona haraka. So this is the guy who comes to talk on behalf of every famous TikToker. Na nataka msikize vizuri. Huyu ni nani? Huyu ni Malisafi. And the funniest thing that happened after Malisafi warned Prince Mwiti, Mwiti went mute. Mwiti, that is the first time nimeona Mwiti ameenda mute. You don't get to talk about Mwiti just like that and then it goes just under the line hivyo. Hata kukujia. Mwiti went mute. Let us listen to this conversation kidogo kidogo hii ya huyu Malisafi and then tujiulize ni nini hiyo yenye Malisafi anajua na hao wengine. Juu asemi nimekufunika. Listen very carefully. Malisafi anasema tumekufunika sana. Mwiti tumekufunika sana. Na umetuzoea. So hawa ni kina nani? The famous TikTokers who are apparently present. Listen.
kazi. Tumemfunika na aoni. Tumefunika Mwiti na aoni. Tumefunika Mwiti na aoni. Mimi nasema hivi, phone ya Chira must be, lazima aende kwa DCI ikuwe investigation.
Okay, hata kama kizungu ni kizungumkuti hapo, phone ya Chira lazima iende investigation. Why is this guy insisting phone ya Chira should be investigated? This is telling us one thing. Why do you think Malisafi says Mwiti umetuzoea, phone ya Chira lazima iende DCI kukuwa investigated? Probably simply because Mwiti had the details of that phone, had the pins and the password of that phone, that he might have done something that akina Malisafi wanajua na wamemfunika. Remember, kuna transactions zilikuwa zina happen after Chira amededi.
Wache kutuletea watu ujinga hapa. Ukiamua na nonsense, wache kuwe nonsense. Kama utaleta jinga Mwiti, umejua kuharibia watu biashara, kuharibia watu jina.
Mwiti atuambie alitravel lini. Na asiende kufake things, asiende kufake barua. Asiende kufake barua. Asifake barua yoyote. Mimi chenye nataka kusema sikai live sana, niko car wash. Kama niko car wash. That's my car, iko pale inaoshwa. Mwiti alitravel nini kwenda Mombasa? Before kuja kuharibia kina MC Grace jina. Alitravel kwa nini? Kanzo takataka ile ile inaitwa Sinda anasema chakula haikuwa. Kwani ulikuwa unataka watu feed, ulikuwa unataka watu wataka feediwe watu 3000? Ulikuwa unataka watu wakuje matanga feediwe watu 3000? Chenye mkoa anataka. The people were there more than 3000. Chakula gani ingewatosa?
Remember, hii sio video jana. Pay attention. Hii sio video ya jana. Okay? Hii ni video some time back. And my question is, whenever Baba T is questioned, not that being accused, but whenever Baba T is questioned, all of these TikTokers you have noticed, they are coming in defense of Baba T. What is going on? Na huyu alikuwa anasoma comments sana.